Wataalamu wengi hutamani kuwa na uwezo wa kuwaita viumbe wenye nguvu za kufanya kila kitu anachoweza tamani binadamu. Lakini viumbe wenye uwezo huo ni wale tu wanaotoka katika uongozi wa juu zaidi wa majini.
في ولادي في مرته الله يلعنها.
Kwa bahati mbaya, wengi wamekaribia kukata tamaa baada ya kuhisi hawana ujuzi wa kutosha, kwani hawafanikiwi kuwasiliana na viumbe wenye nguvu zinazoweza kuwasaidia kufikia malengo yote anayoweza fikiria binadamu. Wakati huo huo, wapo wataalamu wachache sana waliopata nguvu za kufanya miujiza ya ajabu, na wataalamu hao wanaendesha maisha yenye mafanikio makubwa katika kila nyanja kutokana na kuwasiliana na majini wanaotawala majini wote wa dunia. Maandishi ya elimu za kichawi yaliyoandikwa kwa Kiarabu pamoja na vitabu vya Grimoires hutaja majina ya wafalme wengi wa kijini, ikiwemo wale wakuu walioitwa na Mfalme Suleiman. Baadhi ya majini hao wengi wameitwa na wataalamu na kutumika katika maagano mengi tofauti. Lakini kuna majina manne yanapatikana katika vitabu vya siri za kichawi vilivyoandikwa Kiarabu. Majina ambayo yalitunzwa na kufichwa kama siri kubwa kutokana na uwezo wa viumbe hao kuwa mkubwa kupita mafikirio ya kawaida. Elimu hiyo ilifichwa kwa sababu hata kama ukiwa na ujuzi wa kuwaita lakini hauna nguvu ya kiroho, basi unaweza kupoteza maisha. Vitabu vilivyobeba elimu za majini hao vikaonekana kuwa vitabu hatari na sio vya kuchezea. Majini hawa wanne wanajulikana kama machifu wanne au wazee wakuu wanne, Arus al-Aba. Pia wanaitwa wana wa baba wa majini wote. Waandishi wa Mashariki ya Kati wameenda mbali sana kuelezea umuhimu wao. Waliweka wazi kwamba hawa wazee wanne wa majini walitawala majeshi makubwa ya kijini, na hata wale wafalme saba wa majini walitoa heshima kubwa kwa wazee wanne wa majini. Maalim Shafii the Don anasema wazee hawa wanne wa kijini wanaweza kutimiza mahitaji yote yaliyopo moyoni mwa binadamu, na hivyo siku ya leo Maalim Shafii the Don ameona ni vyema akuletee darasa hili la kipekee. Awali ya yote, inapenda kuwakumbusha wale wanaotaka utajiri juu ya pete na mafuta mamiwata. Kwa wale wanaotaka kusafisha njia za kipato na kujiondolea vifungo vya kimaisha pamoja na kung'arisha nyota zao, usipitwe na mafuta ya Al Bubul. Kwa wale wenye kuhitaji elimu za tiba asili na kufahamu mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa siri, usithubutu kupitwa na vitabu vya Maalim Shafii the Don. Kuwasiliana na Maalim Shafii the Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Machifu wanne wa majini wanaongoza mamilioni ya makabila ya majini, ikiwemo kabila lenye majini wakali na majini yenye nguvu, kabila liitwalo Banu Hirani. Mbali na wazee wanne kwa juu ya wafalme saba wa kijini, lakini pia wanatawala majini wengi wa Ifrit na Marid waliopo duniani pamoja na majini wote waliopo katika ulimwengu wa jinini. Maalim Shafii the Don anasema njia za kufanya nao kazi zilifanywa kwa siri kubwa na mamajusi wa zamani. Lakini siku ya leo Maalim Shafii the Don atakupa funguo za kuanzisha mawasiliano na wazee hawa wanne wa kijini wenye nguvu ya kukufanyia chochote unachokihitaji, hasa kama unataka kuwa mganga tajiri mwenye uwezo wa kufanya unachokiwaza kilete matokeo unayohitaji. Mzee wa kijini wa kwanza anaitwa Mazer na anaonyeshwa katika vitabu vya kichawi vya Grimoires vilivyoandikwa Kiarabu akiwa amevaa kilemba na kufunikwa na vito. Anatawala Karabu Mashariki na msaidizi wake ni Mfalme Al-Hamar, jini mtawala wa siku ya Jumanne na mtawala wa sayari ya Mars mwenye kumiliki metali ya thamani zaidi duniani. Mzee wa kijini wa pili anaitwa Kamtam na anajulikana kama yule mwenye kalamu ya dhahabu na wino wa fedha. Anatawala Karabu Magharibi na msaidizi wake ni Mfalme Al-Mudhihib, yule jini mtawala wa jua anajulikana kama mfalme wa dhahabu na bwana wa Jumapili. Mzee wa kijini wa tatu anaitwa Kaswila, ambaye wakati anaposafiri na pale anapozungumza basi tawala zote milki na milima hutetemeka na kutikisika. Jini huyu anatawala Karabu Kusini na msaidizi wake ni Mfalme Shamhurish mwenye kutawala sayari ya Jupiter na siku ya Alhamisi. Na mzee wa mwisho kati ya wazee wanne wa kijini anaitwa Taikar. Jini huyu maneno yake yana nguvu ya kuwachoma majini wote wabaya na kuwafanya wakimbie mbali na inaposikika sauti yake. Mzee Taikar anatawala kaskazini na msaidizi wake ni Mfalme Jini Mara. Majini hawa wanne wanatawaliwa na malaika wakuu wa mbinguni wenye nguvu zaidi. Malaika hao ni pamoja na Metatron, Sherikiel na Dadiel. Malaika hao hawajibu ombi kwa jini mwingine zaidi ya wazee hao wanne wa kijini, kwa sababu wazee hao ndio majini wa daraja la juu zaidi. Wazee wanne wa majini wanaweza kutoa ulinzi mkubwa dhidi ya aina yote ya mashambulizi mabaya, yawe ya kichawi au ya ulimwengu wa kibinadamu. Wanaweza kuvuta vitu vyote vyema katika kila nyanja ya maisha, ikiwemo upendo, furaha, ustawi wa kimaisha, utajiri, mamlaka, mabavu juu ya maadui, nguvu kubwa ya kiroho na hekima kubwa kiasi cha kuweza kutenda miujiza. Pete au hata hirizi ya majini hawa wanne hutumia tamaa iliyopo moyoni mwa binadamu kuleta mafanikio ya uhalisia. Maalim Shafii The Don anasema fursa nyingi zitakuja katika maisha yako na pesa utaiona ikija kutoka katika vyanzo tofauti, ikiwemo kupokea kutoka sehemu usizozitarajia au hata kushinda bahati nasibu. Maalim anasema kiu yote iliyopo moyoni mwa mtu itakatwa kwa nguvu za wazee hawa wanne wa kijini. Katika masuala ya mapenzi, ukivaa pete ya wazee hawa wanne wa kijini, basi utapata mwenzi wa maisha ambaye utaishi naye kwa amani na furaha kubwa. Na kama mvaaji pete alikuwa na matatizo ya uzazi, basi matatizo hayo yote atapona. Kama ndoa ilikuwa na migogoro, basi majini hawa wanne husaidia kuongeza nguvu ya upendo kwa wapenzi na kurejesha amani pamoja na kuleta maelewano katika uhusiano wa mtu na mtu. Pia pete ya wazee wanne wa majini inaweza msaidia mtu kupata cheo na heshima kubwa kazini. Itamfanya mfanyakazi aheshimiwe na wafanyakazi wenzake, bosi na kila mtu atakayekuwa naye karibu. Kutokana na nguvu ya wazee hao wanne wa kijini, mafanikio makubwa katika juhudi za mtu yatafunguliwa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Pete ya wazee wanne wa majini hutoa ulinzi dhidi ya kila aina ya uchawi, kwa kila aina ya maadui, kwa kila aina ya njama zao na kwa kila aina ya mashambulizi. Pete ya majini wanne wa majini inaweza kuzuia na kudhibiti maangamizi ya pepo yote au roho mbaya aliyetumwa au aliyeamua kukuletea shida. Maalim Shafii The Don anasema kwa nguvu ya wazee wanne wa majini, uchawi wa aina yoyote huondolewa kwenye maisha yako pamoja na kila aina ya kizuizi kinachozuia usifanikishe malengo yako. Wazee wanne wa majini watabadilisha namna yako ya kufikiri na watakupa uwezo mkubwa wa ubunifu. Utakuwa na uwezo wa kutatua changamoto na migogoro yote, kwani utapewa hekima na mtazamo wa juu miongoni mwa binadamu wenzako. Pete ya wazee wanne wa majini huongeza ujuzi katika nyanja zote za sayansi na sanaa za uchawi. Ndio maana wataalamu waliofanya nao maagano hawawezekani kiuchumi, kifikra wala nguvu za kichawi. Pete ya wazee wanne wa majini inaongeza nguvu za kiroho, na hata kama mganga au mchungaji alikuwa nazo awali, basi zitaongezeka maradufu na nguvu za mvaaji pete zitaimarishwa kwa kumpa udhibiti kamili juu ya ulimwengu usioonekana. Maalim Shafii The Don anasema pia ipo talasimu ya wazee wanne wa majini, talasimu ambayo unaweza itumia katika kufanikisha mambo mengi unayohitaji. Kutokana na ugumu pamoja na gharama kubwa ya maandalizi yake, Maalim Shafii The Don ametengeneza idadi ndogo sana ya pete hii ya kipekee ya wazee wanne wa majini waliofafanuliwa katika maandishi ya uchawi wa zamani yanayojulikana na wataalamu wachache. Hata hivyo, Maalim Shafii The Don hajaifanya pete ya wazee wanne wa kijini kama bidhaa ya kibiashara, japokuwa anaiuza kwa fedha itakayorudisha gharama zilizotumika kuiandaa pete hiyo. Maalim Shafii The Don anasema pete hii imetengenezwa kwa kutumia kanuni za kale zilizofafanuliwa kutoka kwa uchawi wa zamani wa Kiarabu chini ya masharti magumu ya kijini ambayo hatutaweza kuyataja hadharani, bali kwa kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don mwenyewe. Maalim Shafii The Don anasema kuwa pete ya wazee wanne wa majini sio kitu cha kuchezea, bali ni chombo kilichobeba nguvu kubwa sana za kichawi, na hata wachawi wa Mashariki ya Kati huiogopa kwelikweli. Maandalizi ya pete ya majini wanne wenye kutawala ulimwengu wa majini yamekusudiwa zaidi kwa wale wataalamu, hasa waganga pamoja na watu wanaotafuta njia ya kweli ya kiroho, na vile vile watu wenye nia ya kupata mafanikio ambayo hayatoishia kuwasaidia wao wenyewe, bali vizazi vyao vyote pamoja na taifa kwa ujumla. Mafanikio yake ndio yale unayoona kwa matajiri wa nchi za wenzetu, yani utajiri unazidi kuongezeka kwa kizazi na kizazi, na sio kuishia kwa baba peke yake, bali hadi wajukuu na uzao wao. Maalim Shafii The Don ameamua kutoa nafasi kwa walioamua kubadili maisha yao na kuongeza nguvu zao za kiroho kwa kiwango kinachozidi jinsi unavyoweza kufikiria. Maalim anasema mtaalamu hatohitaji miaka mingi ili kupata uzoefu wa sanaa ya uchawi wa majini kama inavyohitajika kwa watu wengi, kwani kupitia pete ya wazee wanne wa majini yenye nguvu za kichawi utakuwa na nguvu kubwa ya kiroho na utafanya mambo makubwa yatakayoshangaza watu wengi. Pia utakuwa na uwezo wa kuita majini, mizimu au kiumbe aina yoyote bila hatari na madhara yote kutokea kwako au kwa wapendwa wako. Pete na talasimu ya wazee wanne wa majini imetengenezwa kwa shaba, metali ya kijini ambayo ilitumiwa hadi na Mfalme Suleiman kwa lengo la kuwafunga majini waasi wakati wa utawala wake. Pete ya wazee wanne wa kijini imetengenezwa kwa utaalamu mkubwa na kuimbilizwa maneno maalum ya Kiarabu ambayo miongoni mwao ni Kasim al-Sebaseb, na zoezi hilo limefanyika kwa mfululizo wa siku maalumu na kutolewa sadaka maalumu. Pia imefanyiwa mchanganyiko wa uvumba wa kichawi ili kuamsha na kutengeneza uhusiano kati ya jini na pete yenyewe. Maalim Shafii The Don anasema Iwapo unahisi kuwa hiyo ndio pete inayokufaa na pia uko tayari kuichukua, basi usichelewe, kwani Maalim Shafi the Don ameandaa idadi chache sana ya pete za wazee wanne wa majini. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.